Matukio tunayofanya kwenye maisha yetu au mambo tunayochagua kufanya kwenye maisha yetu au mambo yanayoendelea katika maisha yetu na mazingira yetu yanachagua sana maisha yetu yawe ya sherehe kiasi gani au ya huzuni kiasi gani au tu na maisha yenye furaha kiasi gani na kinyume chake pia. Sasa kuna series maalum ambayo nimeianzisha ya kuongelea mambo matano matano ambayo yanaweza kukufanya uwe na furaha sana au uishi kwa furaha zaidi katika maisha yako. Na kuna video ya kwanza iliyotangulia tayari. Kama hukuona video hiyo, baada ya video hii unaweza kuclick hapa hivi ukaitazama video hiyo, alafu na hii utatazama pia, na tutaendelea mpaka matano matano yatakapoishia mpaka pale ambapo nimekuandalia. Karibu sana. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Leo hii bwana, nataka niende moja kwa moja kwenye masuala ambayo yanaweza kukufanya wewe ukawa na furaha zaidi kwenye maisha yako, ukafurahia kile unachokifanya, ukafurahia wale ambao uko nao, wale unaofanya nao kazi, wale unaoishi nao, majirani zako. Kila mtu anapenda kuwa na furaha, isipokuwa tunapishana tu kwenye kufahamu kwamba nini kinaweza kikakupa furaha, nini kinakunyima furaha, kitu gani kinaweza kukuibia furaha yako. Hayo mambo watu wengine hawafahamu. Na ni kupitia sababu hizi hizi pia wengine hujikuta wanachagua vitu ambavyo huenda vinawapa furaha ya muda mfupi sana, lakini in the long run, katika muda mrefu zaidi, wanakuja kujikuta wanaishi kwa majuto makubwa sana kwenye maisha yao. Sasa hawa ni watu wengi sana, especially katika ulimwengu wa leo hii ambao ni ulimwengu wa smartphones and everything. Tunaona vitu tu watu wanaposti kwenye mitandao. Huwa tunajikuta mara nyingi sana, unaweza kujikuta tu yani unapenda tu kitu fulani au umeona tu mtu fulani ukaanza kupenda lifestyle yake na kile kitu, ukaanza kufuatilia, ukaanza kutoka kwenye ile misingi ya inayokufanya kuwa wewe, unaanza kuingia kwenye misingi mipya ambayo hujaizoea, hujui ilivyo na nini. Lakini sasa kuna mambo mengi sana ndani yake. So twende moja kwa moja tuangalie mambo matano ambayo nimekuandalia leo hii yanaweza kukupa furaha kabisa, naamini. Na ili uweze kujua kwamba yanaweza, inabidi uyafuatilie, yani uanze kuyafanya. Na ndio maana nimechagua machache tu. Ningeweza kufanya video ina mambo mengi, lakini matano ni rahisi sana. Yaani unaweza kusema haya yote matano naanza kudili nayo kesho. Sasa jambo la kwanza, fahamu kwamba, yani weka like it's a fact, istiki kwenye akili yako kwamba huhitaji kushinda kila mabishano yanayotokea na watu unaobishana nao. Huhitaji na wala sio lazima ushinde mabishano. Yaani kwamba mpo kwenye jambo fulani, bana hakuna, sio mimi, wewe uliondoka mapema, mimi ndo nikaa mpaka mwisho, najua kilichoendelea hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, sijui nini. Hakuna bana, hata kama niliondoka mapema nimeambiwa kila kitu, nimeona hata picha za kwenye Instagram, sijui ule ubishi unaenda kumbe unakuta kwamba wewe ukiamini kwamba kile unachokisema ni kile ambacho wewe unakijua kwamba ni kweli, lakini na huyu pia upande wa pili ana hoja zake ambazo naye hataki kukupa nafasi ya wewe ushinde. So sometimes ukishaelewa kwamba yani huyu ninayezungumza naye na akili yake hawezi kuelewa mimi ninachokisema, basi wewe yani mwachie wa ushindi. Kuna quote moja, is it a quote? No, it's not a quote. Ila tu walikata kwenye Rush Hour, ile movie ya Jackie Chan na Chris Tucker, walikata kwenye Rush Hour. Kuna sehemu anamuuliza Chris Tucker, anamuuliza kwamba hey Lee, why is it that you're all so cool? Yani kwamba kwa nini? Akamwambia kwamba, akamjibu kwamba ni kwa sababu mara nyingi huwa sipendi kubishana na watu wajinga. Huwa sipendi kubishana na watu wajinga. Huwa napenda kuwaacha washinde. Sasa akamwambia kwamba lakini wewe utafanyaje hiyo hivyo sasa? Yaani wewe kitu wewe uko sawa, unajua kabisa ndio ukweli, alafu muachie mtu ashinde, kwa nini ashinde? Akamwambia uko sawa, uko sahihi. Kwa pale pale picha ikawa tayari kwamba yani amemuonesha kwa vitendo kwamba alichomwambia kwamba I tell people they are right even when I know they are right and they think they are right, but I tell them they are right. Sasa alipomwambia kwamba no, that you're too irrational, sio nini, when you know the thing is true you need to stick to stand on your point, sio nini, akamwambia yeah, you are right. Kwa hiyo hakutaka kuendeleza huo ubishi kwamba bana, mbona ushanielewa. Kwa hiyo ni kwamba wewe ukishaelewa, wakati mwingine inakuchukulia energy kubwa sana, yani kubishana na mtu kwa kitu ambacho wewe tayari unajua uhalisia wake, ila tu unataka tu kuprove a point kwamba watu waone kwamba no, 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 just achana nao. Unajua ukweli siku zote una sifa ya kuwa ukweli, na siku ya mwisho au paka mwisho ukweli utabakia kuwa ukweli. Kwa yale yaliyopigiwa makelele ambayo hayakuwa ya kweli, makelele, uongo una tabia unakuwa na makelele mengi sana, lakini mwishoni ukweli utakuwa ukweli. Kwa hiyo if you know it's true, una uhakika nalo, huhitaji kubishana na mtu yoyote. Tunza hiyo nguvu yako kwa ajili ya baadaye ya mambo ya msingi zaidi.
Wakati mwingine ubishi wa kijinga unaweza kukupelekea hata mkapigana, hata mkafanya mambo ya kijinga, mkashushiana heshima, watu waliokuwa wanakuheshimu wakaanza kukudharau pia. Kwa hiyo hilo lichukue. Tuangalie jambo la pili. Nimeandika usiruhusu yaliyopita yakakuharibia maisha yako ya sasa hivi au kukuharibia utaratibu wako au maendeleo yako ya sasa hivi. The past. Sasa don't let the past interfere with your present. Usiruhusu kabisa mambo yako ya zamani yaliyopita yaje kuharibia sasa hivi. Hii ni kwa wale watu ambao bado hawaoni kwamba kuna umuhimu sana wa kuangalia au hawajui thamani ya leo. Unajua leo kama leo, yani today, ni tafsiri kwamba vitu vingi sana vinawezekana. Ni tafsiri kwamba kuna possibilities, ni tafsiri kwamba kuna uwezekano wa mambo mengi sana kukamilika, tukiachana na ile jana ambayo okay, jana imeisha, kuna mambo hayakukamilika. Lakini njia pekee tunaweza kuitumia jana au mambo yaliyopita ni kama tunataka kurekebisha kuanzia leo na huku mbele kwamba okay, yale makosa tuliyofanya mwaka jana, mwaka juzi yasijitokeze tena. Kwa hiyo inabidi tutumie mfano uliopita, tutazame kwa maana tu ya kujifunza, lakini sio unatazama afu unabakia da, lakini mwanangu da ile kamera tulikuwa tunatumia sisi mwanangu Mark 4, yani sasa yani tumedrop mpaka sasa tunatumia 600D. Da, ni noma. Sisi tutafanyaje mwanangu? Yani sasa picha gani hizi tunapiga nazo? Yani cheki hapa amekuja Victor rekodi picha zenyewe zinachenga kibao mwanangu. Yani sasa hatuna hata ungo wa kutolea hizi chenga, sasa tutafanyaje sasa? Oya, sikiliza, achana hizo story. Yani tulikopita tumeshapita, sawa? Kwa labda tuangalie tu kuna nini tunajifunza kutoka kwenye hayo tuliyopitia, huko tulikokwama, hiyo nafasi tuliyopoteza tayari. Then leo tuko hapa ndo tumeanza hivi tayari. Okay, tulikuwa tunatumia Mac kubwa hapa mezani, lakini leo tunatumia desktop moja ya kitambo kinoma. Sawa sawa, lakini je, ina edit, inatoa picha, si ndio? Basi start where you are with what you have, be happy with it, furahia hiyo kitu. Afu ukifurahia hiyo kitu, yani utashangaa jinsi maisha yanavyoenda yani. Yaani wewe utakuwa uko happy tu, afu watu wengine watakuwa hawaelewi. Oya mwanangu, sisi tunatumia iPhone macho matatu, mwanangu ana simu haina hata jicho moja, lakini mcheke hivyo na furaha. Kitochi. Sasa ushaelewa. Kwa hiyo sasa usiruhusu mambo yaliyopita yakakuharibia wakati wako wa sasa. Iwe ni kwenye mahusiano kwamba umeacha mke au umeachana na mume au umeachana si na nini na watu ambao ulikuwa unawapenda, haipo tena hiyo. Okay, haya maisha tunavyoishi ni kwamba sisi ni viumbe tunabadilika, vitu vinabadilika. Kwa hiyo kama vitu vinabadilika, ina maana unaweza kukutana na mtu mwingine, unaweza ukapata kamera nyingine, unaweza ukapata situation nyingine, unaweza ukapata ofisi nyingine, unaweza ukapata gari lingine, unaweza ukapata nyumba nyingine, mke mwingine, mume mwingine, kila kitu kingine. Sije kaka na rap, jamaa atakuja kuniwekea beat afu itaonekana share alikuwa anafanya vitu. Twende point nyingine. Usijifananishe maisha yako na watu wengine. Kwa nini? Kwanza hili ni tatizo kubwa sana, kwa sababu haujui safari yao iko designed vipi, haujui safari yao inatokea wapi, inaenda kuishia wapi. Kama tunakubaliana wote kwamba kwenye maisha kila mtu ana safari yake, imekuwa designed kwa namna yake ya kipekee. Inawezekana Van Image Pro anajua kuedit, Bwana Said Said anajua kuedit, lakini hawa watu wawili wanaweza wakaedit tofauti. Yaani kila mtu atakuwa na njia zake tofauti. Inawezekana huyu anajua kupiga picha na huyu anajua kupiga picha, lakini upigaji picha wao utakuwa tofauti. Kuna it's a quote nafikiri, sikumbuki vizuri sana, kwa hiyo sitaweza kuiweka jinsi ilivyo, lakini utapata inasema nini. Inasema kwamba maisha ni chumba cha mtihani ambao kila anayefanya mtihani huu ndani ya chumba hiki ana karatasi tofauti ya maswali. Fikiria sasa yule ambaye amekaa huwa anaingia anataka tuanze kupiga chabo, yani mwanangu ngoja jamaa kaa pale, swali la kwanza. Hilo swali la kwanza kwako sio swali la kwanza, na huenda hilo swali halipo kabisa kwenye karatasi yako. Huenda huyu maisha yake yanaanzia Januari yanaishia Mei, wewe maisha yako yanaanzia Machi yanaenda mpaka Disemba. So it's different sort of questions, au hiyo pattern iko tofauti. Kwa hiyo maisha ya mtu mmoja ni tofauti kabisa na maisha ya mtu mwingine. Once utakapotaka tu kuanza kujifananisha na mtu mwingine, maana yake ni kwamba umeanza kuhama kutoka kwenye kinachokuhusu umeenda kwenye kisichokuhusu. Matokeo yake yanatabirika kabisa, utafeli. Yani unafeli kabisa yani. Hii hata haina kwamba ile kusema tunajaribu kutabiri sijui Simba wangeshinda wangekuwaje, mpaka jamaa akasema bana da jamaa Simba watashinda, wasiposhinda mimi nitatembea mpaka Mwenge. Afu akapigwa tatu. Kwa tunasubiri jamaa atembee, si ndio? Tuachane na hiyo issue. Twende jambo la nne. Everything changes. Things change. People change. Kila kitu kinabadilika kwenye maisha.
Kila kitu kinabadilika, things change, vitu vinabadilika, people change, watu wanabadilika. If you accept this fact, ukiikubali, yani huu ukweli ukaukubali kwamba okay. Yani unajua hamna kitu kitakachokusumbua kwamba da jamaa alikuwa, yani tuache marafiki, ndugu kabisa, yani nilikuwa naishi na anko wangu yani ambaye yani alikuwa anipenda fresh nini, lakini siku hizi yani sijui anko kanitimua, yani mimi niko mwenyewe tu, yani anko anisaidii chochote, anko nikifanya hivi hivi na hivi na hivi na hivi, au sister sijui kafanyaje sijui nini na nini na nini na nini. Lakini things change, people change, life changes, maisha yanabadilika, vitu vinabadilika. So ukikubaliana na ukweli kwamba siku fulani ukienda kuta mambo sio vile, okay, no, things change, people change, life changes. Sasa maisha yanabadilika, so kitu tunaenda hatua nyingine inayofuata. Ina maana ukikubaliana mabadiliko ni rahisi zaidi kuadapt kwenye chochote ambacho kinatokea, na huwezi amini, yani hata kitu, yani hata upelekwe kwenye tatizo gani kubwa, wewe litaje unavyoweza. Elewa things change. Yani kesho itafika, itabadilika, itakuwa tofauti kabisa. Kwani nikuulize swali, wewe hapo ulipo mpaka leo ushapitia matatizo mangapi? Na sikiliza, katikati ya hayo matatizo uliyopitia uliwahi kuamini kabisa kwamba da, huu ndio mwisho wangu, yani leo sidhani kama nitatoka, huu ndio mwisho wangu mimi. Hata ulishahisi labda mimi ndo nakufa hapa leo, yani siwezi kuokoka, yani nitaishia tu hapa, nitafia hapa. Alafu upo mpaka leo unasikiza video, uko fresh, umekaa na juice yako hapo, unachezea simu, yani hamna hata anayekukimbiza, anayekutafuta. Things change, people change, life changes. Kwa hiyo acha tu mifano yangu ya kuchekesha ambayo naitoa hapa, lakini kuna vitu vingi sana kwenye maisha yako wewe mwenyewe ukianza kujiuliza leo, you understand this is the truth, kwamba things change, people change, life changes in general. Kwa hiyo maisha yanabadilika, accept hii, haitakusumbua kwenye maisha. Umeenda kazini kwako asubuhi kwa mlioajiriwa, unafika unakutana na barua, oya, kuanzia leo mwanangu, ofisi yetu sijui imekuaje nini, hatuhitaji mtu mwingine, so tunaomba upumzike, mafao yako yatakufuata sijui nini na nini. Just understand, elewa kwamba najua ni situation ambayo inaumiza, lakini ukielewa inakuwa rahisi sana kutoka kwenye hiyo pattern ya hiyo matatizo na ukaweza kujipanga na kwenda vizuri, ukaelewa kwamba things change, kazi yako imebadilika, people change, bosi wako amebadilika, labda anakuona sio vile ambavyo anakuona ambavyo kipindi cha nyuma, na pia life changes, maisha yako sasa ina maana yamebadilika, ina maana hayatakuwa yule ambaye ulikuwa vile ambavyo unaishi labda na ile kazi yako. Ina maana sasa inabidi ukumbatie pattern nyingine ya kujiboresha zaidi, ya kuangalia wapi pameenda wrong. Kama ni wewe haukuwa na tatizo, labda ni wenyewe, labda ni kweli wamekuondoa kwa sababu labda ofisi haihitaji watu wengine, basi angalia kitu kingine tena. Na kama nilivyokuambia, things change, people change, life changes. Na maana hata kwako pia ukianza hii pattern mpya utaanza kuona mambo yanaanza kubadilika na yanaanza kuja vile ambavyo yanataka kuwa. Jambo la mwisho ambalo linaweza kuongezea furaha kwenye maisha yako, jitahidi sana kwenye chochote kinachotokea. Tena fikiria kama mfano uliotokea kufukuzwa kazi, kuwa mwelewa, kuwa mvumilivu. Mambo mawili makubwa sana kwenye maisha yako. Yaani hauwezi amini, ni mambo ambayo ukiweza kuyaelewa vizuri, yani kwamba ukawa mwelewa, yani ukaelewa kwa nini huyu jamaa leo ukakumwagia mvua ya matusi, yani afu bila wewe kumjibu, yani ukaelewa ni stress zake za maisha, ukaelewa na nini, ukaelewa, afu ukawa mvumilivu, ukavumilia tu kwa muda, yani kwamba muda, kwa sababu unajua matatizo yalivyo, yani huwa ni kama upepo fulani unapita, unaingia pap, unaishi nao kidogo, alafu haichukui muda mrefu sana. Kwa hiyo baada ya hapo ule upepo unapita, alafu maisha yanarudi kama kawaida. Sasa wanaopotea huwa ni wale ambao tatizo likitokea wanakosa namna ya kuwa wao, wanakosa namna ya ku safeguard yale matatizo yasiwabadilishe, wanaenda nayo. Kwa hiyo kuwa mwelewa na mvumilivu itakusaidia sana kwenye maisha yako, na zaidi itakulipa kuwa na furaha zaidi. Utakuwa na furaha kwa sababu imagine this, mtu anataka kutukana, watu wote wakashangaa kwa nini anakutukana, afu uka analyze situation haraka, ukaelewa, yani cha kwanza ili uweze kuelewa zaidi situation, jaribu kujiweka katika miguu au viatu ya yule mtu. Yani jiweke katika nafasi ya yule mtu kidogo, japo kidogo, yani kwamba mimi ningekuwa yeye ningekuwa nafikiria the same, au mimi ningekuwa yeye labda ningeweza kutukana the same. Kwa hiyo unaanza kuona kuangalia, okay, kwa hiyo kweli jamaa kumbe anatukana kwa sababu ameelewa hivi na hivi na hivi. Ngoja nimwache kwanza, yeye hasira zake ziishe, nitamuelewesha baadaye. Kwanza hapa nikimuelewesha utakuwa ugomvi. Unaondoka zako, unapita hivi, mzee umetulia tu, unaenda unatulia, unajua jamaa matatizo yanapita. Atapita, yatatulia, akitulia baadaye utarudi utamuelewesha, mnaendelea kama kawaida. Then wewe unakuwa umeshinda bila hata kutumia nini?
Nguvu sana wala kukwazana na watu zaidi. Kwa hiyo ni silaha kubwa ambazo unaweza kuzitumia wewe. So a quick recap. Jambo la kwanza, uhitaji kushinda kila mabishano yanayotokea. Jambo la pili, usiruhusu mambo yaliyopita ya kuvurugia au ya kuharibia leo yako au wakati wako wa sasa. Don't let your past disturb your presence. Don't let your past disturb your present. Alafu jambo la tatu, usijifananishe au usifananishe maisha yako na ya mtu mwingine. Jambo la nne, everything change, people change, things change and life changes. Mambo yote yanabadilika, hadi watu wanabadilika na vitu vinabadilika, kwa hiyo maisha yanabadilika. Kwa hiyo akikubadilikia, fuata point ya mwisho ya tano inasema nini? Kuwa mwelewa, kuwa mvumilivu. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network. Niambie kile ambacho umejifunza kwenye topic ya leo, na bado hii safari inaendelea. Ikiwa unahitaji zaidi kujua mengine au kuangalia pointi nyingine tano ambazo zitakazofuata, video ambayo itakuwa inafuata hapo kwenye box, just click, itakupeleka utazame uone what's up. So till next time, kwa wale wageni subscribe, share kwa mtu mwingine ambaye unamtakia mema, unamtakia mazuri, ajifunze mengi kutoka kwetu. Sema maoni yako kwenye comments, nitakujibu, tutazungumza, tutajadili mengi ambayo yanaendelea. Ikiwa unahitaji kununua vitabu pia soma descriptions, kuna vitu vingi, taarifa zote ziko pale. Na ninawashukuru sana wale wadhamini wote ambao matangazo yao umeyaona pembeni kwenye video yetu. Na wewe ikiwa unahitaji kutangaza biashara yako, niambie pia, namba iko chini kwenye description, andika hapo au andika email, tutakujibu, tutakupa utaratibu, ni mwepesi rahisi. Till next time, bye bye.